فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala jingine muulizaji anasema, mimi naishi London, nafanya kazi ya nurse, yani muuguzi, anafanya kazi kama ni muuguzi, ni nurse, na wakati wa sala ya adhuhuri na alasiri hunipita bila ya kusali kutokana na mazingira yalivyo, na huzisali sala zote ninaporudi nyumbani. Naomba kujua kama hivi ni sawa. Jawabu ni kwamba ikiwa unasali sala hizo mbili nyumbani kwako katika wakati wa sala mojawapo, kwa maana unazichanganya wakati wa sala ya dhuhuri au wakati wa sala ya alasiri, japo mwisho wa wakati, yani karibu na mwisho, basi ikiwa hali haikuruhusu kabisa kuzisali kwa wakati wake au unapokuwa kazini, itakuwa ni sawa kwa ajili ya dharura hiyo, kwa sababu imeruhusiwa ikiwa mtu hakuweza kabisa kutokana na kazi yake ilivyo, kwa mfano madaktari au hata hao manasi ambao kazi yao inakwenda katika muda wa masaa yani kadhaa, yanaweza akachukua sala mbili na ikawa hana nafasi kabisa ya kupata wakati wa kusali, hususan madaktari, basi imeruhusiwa kuchanganya sala mbili ya dhuhuri na alasiri, na vile vile ikiwa ni magharibi anaweza kuchanganya na isha ikiwa hakupata kabisa wakati wa kusali ile sala iliyotangulia au iliyokuja kabla au iliyokuja baada kwa wakati wake. Na hii ni kutokana na hadithi ambayo imepokewa na Imam Rabi' rahimahullah katika musnad yake kutoka kwa Abi Ubaida, kutoka kwa Jabir bin Zaid, kutoka kwa Ibn Abbas, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesali dhuhur wal asr ma'an wal maghrib wal isha al akhira ma'an. Salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam الظهر والعصر معا والمغرب والعشاء الآخرة معا. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesali salat adh-dhuhr na al-asiri pamoja, na vile vile sala ya magharibi na isha ya mwisho pamoja, min ghairi khawfin wala safar wala sahabin wala matar, bila kuwepo hofu wala safari wala mawingu wala mvua. Na hadithi hii imepokewa vile vile na Al-Bukhari na Muslim kwa njia ya Amr ibn Dinar kutoka kwa vile vile Jabir bin Zaid kutoka kwa Ibn Abbas vile vile. Na katika riwaya yao Al-Bukhari na Muslim kuna ziada, nayo ni kwamba ameambiwa Ibn Abbas, ma arada bidhalika, alikusudia nini Mtume Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivyo? Ibn Abbas akasema, arada alla yuhrija ummatahu, alitaka asiwape usumbufu ummati wake, kwa maana alitaka kuwaondolea usumbufu. Kwa ajili hiyo wamesema maulama, ikiwa itatokezea dharura ikawa mtu hana nafasi kabisa ya kusali kila sala moja katika sala mbili hizi, adhuhur na alasiri au magharibi na isha kwa wakati wake, basi anaweza kuzichanganya hata akiwa hayumo safarini, hata ikiwa hapana mvua, hata ikiwa hapana mawingu. Ikiwa pana dharura nyingineyo kama iliyotajwa kuhusiana na madaktari wakiwa mfano wanafanya operation na mfano hayo, basi anaweza kuchanganya hizi sala mbili, lakini bila shaka akiwa yupo katika watani yake, yani katika mji wake ambaye yeye ni mkazi humo, atazisali bila kupunguza raka, atazichanganya kwa kusali raka nne nne zile sala zenye raka nne. Ama akiwa msafiri inajulikana bila shaka atapunguza raka, sali raka mbili mbili. Kwa hivyo Hivyo ndivyo inavyosema hadithi. Kana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia kuondolea usumbufu umati wake, kwa maana wakihitajia kuchanganya hata wakiwa si wasafiri, basi wanaweza kuchanganya. Na kuchanganya huko baadhi ya wenye elimu wamesema inakusudiwa acheleweshe sala ya mwanzo na aikurubishe au aiharakize sala ya pili, kwa maana iwe kama nasali mwisho wa wakati wa mwanzo wa sala ya mwanzo na awali ya wakati wa sala ya pili, ambayo inajulikana kama ni jamu suri, yani ni kama kuchanganya kisura tu, lakini kwa hakika kila mmoja anaisali kwa wakati wake, kwa maana ile ya mwanzo anaisali mwisho wa wakati wake, na akimaliza tu inakuwa tayari unaingia wakati wa sala ya pili. Kwa hiyo ya pili anaisali awali ya wakati wake. Lakini yani mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Ahmad Al-Khalili hafidhahullah wa raah anasema kauli yenye nguvu ni kwamba inaruhusiwa kuzisali hata ikiwa katika wakati wa sala ya mwanzo zote mbili, na vile vile inaruhusiwa kuzisali hata katika wakati wa sala ya pili zote mbili, kama mtu anavyochanganya sala ya safari, si lazima asali katikati baina ya sala hizo mbili. Na kwa hiyo kwa mwanamke huyu ambaye kauliza ikiwa ni nasi au Allahu alam, ikiwa ni mwanamume vile vile, kama hakupata wakati huko anakofanya kazi kabisa kutokana na mazingira ya huko pengine yaruhusu, basi kama itakuwa anawahi wakati wala asiri anaporudi kwake, japo wa mwisho, akazisali zote mbili pamoja, madamu yupo kwake, bila shaka hatopunguza raka, hilo ni sawa kwa dharura hii. Na wenye ilmu wanasema inaruhusika kwa mtu kuchanganya sala mbili kwa namna hii, kwa sharti asifanye ndiyo kawaida yake, akaifanya hiyo kama ni ada. Lakini kama dharura ni yenye kuendelea, kwa mfano huyu aliyeuliza hili swala, bali wameruhusiwa hata wanaosoma. Katika fatwa nyingine, samahat mufti wetu mkuu hafidhahullah wa raah kawaruhusu hata wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu, ikiwa mfano mihadhara inaendelea, yani hakuna kabisa wakati wa kusali baina ya vipindi viwili vya sala, basi wanaweza kuchanganya sala hizo mbili kwa dharura hiyo. Vinginevyo hatakiwi mtu aifanye hiyo ni kawaida yake pasina kuwa pana dharura. Wallahu a'lam.